Ile kama umetoka kuenjoy ball.
Naam. Bwana shwari kiasi chake tumeenjoy kwa sababu tuliwaita Wakenya. Unajua timu zote Simba, Yanga pia wote tumewaita Wakenya. Sisi Gor Mahia, Yanga Bandari. Lakini
Ila inategemeana ulimuita wa saizi gani, kwa sababu si
hasa Bandari amemaliza nafasi ya 5, Gor Mahia nafasi ya pili. Kwa sababu Polisi ndo alikuwa bingwa wa Kenya. Unataka kusemaje Mashuka?
endelea.
Kama Yanga wangekuwa hawagawi maji leo, hawagawi energy na zile juice zile zinaitwaje Mashuka?
Usingekuja.
Nisingekuja.
Jibusti, jibusti.
Kwa hiyo kilichokuleta ni maji na energy.
Kilichomleta ni kula.
Njaa ndo inamfanya hata panya ale sumu kaka. Panya anakulaga sumu kwa sababu ya njaa. Mimi nilikuja kula. Mimi nilikuja kula na kunywa.
Inaonekana shughuli za wananchi unazipenda.
Nilikuja kuangalia kikosi, of course tuna mechi nao tarehe 16. Nilikuja kuangalia kikosi chao. Unaona wametambulisha. Kipindi cha kwanza Yanga walicheza vizuri. Kipindi cha pili kaka, nyumbani walikuwa wanaangalia mechi wakasema wameweka Chauma, kampeni za Chauma. Lakini kipindi cha pili Yanga wamecheza vibaya. Nadhani nyinyi waandishi kidogo mnakaaga juu, kwa mpira mnausoma vizuri zaidi. Kama Yanga ndo hii ya kipindi cha pili ndo Yanga yenyewe, inatakiwa wacheze mara 10 ndio waweze kumfunga Simba.
Muone kama ni mtego ule, mmetegwa pale. Mmewekwa kwenye 18.
Hata sisi tulikuwa tuna mtego. Si ulimuona Ladack Chasambi jana alicheza namba 2?
Lakini wote kwenu wamecheza leo, kuna wachezaji wamekosekana wakina Pacome.
Ulimuona jana Mohamed Bajaber Muhindi wa Kusini?
Wakina Mzize
Jana ulimuona Mohamed Bajaber Muhindi wa Kusini?
na swali alokuuliza na ulivyojibu tofauti.
Amesema kuna watu hawajacheza. Ndio maana namuuliza Mohamed Bajaber jana alicheza Muhindi wa Kusini? Basi hata hivyo hivyo kwa Simba pia kuna watu hawakucheza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa Yanga hii ulioishuhudia leo tarehe 16 unaleta timu, uleti kipengele.
Sina kipengele chochote, naleta timu tena mapema. Sisi wenyewe pia first 11 yetu jana nadhani Fadlu amekaa na timu hii pre-season zaidi ya mwezi mmoja. Sidhani kama kocha anakosa first 11 ya kwenda kuifunga Yanga. Kwa hiyo first 11 pia nayo, na yeye jana alitambulisha wachezaji. Ila tarehe 19, tarehe 16 wanaenda kuona wanajeshi.
Na wanajeshi unao.
Wanajeshi kaka nao wakinitumikia msimu huu kaka nao.
Wakubishana na hao Yanga.
Ninao, naita timu yangu mimi mapema sana.
Hii ni risiti kaka, tunaitunza.
Naomba mnitunzie risiti yangu. Na kaka, itakuwa ni aibu sana zaidi ya mara 5 Yanga aende akatufunge. Simba zaidi ya madirisha 4 tuseme tumekosea usajili. Kama tutakosa dawa ya kwenda kuifunga Yanga, tutakuwa bado hatujapata tiba sahihi kwenye ligi hii. Zaidi ya misimu minne, yani zaidi ya mara 4 Yanga anaenda na kufunga. Sasa hivi itaenda kuwa sio ni mara 5 kama sio ya 6.
Na umehitaja Yanga kipindi cha kwanza kama ulikuwa unatetemeka hivi.
Kuna wachezaji wawili of course nimewaona, mimi ni mtu wa mpira. Waga sipendagi kutafuna maneno. Ulimi ni kiungo dhaifu, kuna siku nitakuja kuyakataa maneno yangu. Kuna yule namba 8. Nani sijui, siwajui sana wachezaji wa Yanga. Namba 8 mgongoni na Mashuka nani? Na pia na Ekwa. Ekwa na kuna namba 8 pale alikuwa anapiga piga sana mashuti. Kouma. Kipindi cha pili pia Dumbia nimemuona lakini bado. Ila kipindi cha kwanza of course amecheza vizuri yule Ekwa na yule namba 8 mgongoni alikuwa anapiga. Mimi ni mtu wa mpira, waga sipendagi kutafuna tafuna sana maneno. Kama kitu kimenyoka kimenyoka.
Wakisema walete kikosi siku ya tarehe 16, wewe ungependekeza walete kikosi kipi? Cha kipindi cha kwanza au kipindi cha pili?
Kipindi cha kwanza kile ndio kilikuwa kikosi kidogo kinaonyesha, lakini cha kipindi cha pili nadhani nyonye mmeona, hata mashabiki wa Yanga wenyewe umeona nyuso za kina Mtawa Mashuka. Sijui kwa sababu labda nilikuwa ni tamasha la mapenzi, Zuchu amewabembeleza mno, pengine na wao wakaenda wakapoa. Unajua sisi hapa mashabiki wengi wa Tanzania tunashangilia kitu ambacho wachezaji wanatupa uwanjani. Umeelewa? Kama wangekuwa wanacheza vizuri watu wangekuwa wanashangilia, lakini unaona moja kwa moja mashabiki wenyewe walienda wakapoa. Kikosi cha pili of course Yanga kilienda kikapoza. Pengine labda kwa sababu ya Zuchu, pengine aliwabembeleza mno.
Mmebembelezwa sana na Zuchu leo. Neno moja kwanza kwa Wile.
Kwanza kitu cha kwanza
Unampa neno gani? Leo mmebembelezwa na Zuchu. Usilete uchambuzi kwenye maneno yake.
sisi hatuna kikosi cha kaukani kuvae. Sisi tuna kikosi cha kwenda kushindana na cha kwenda kumfunga mtu. Sisi kauli mbiu yetu tunapiga kichwani. Kauli mbiu tunapiga kichwani. Kwa hiyo ina maana sasa yeye asubiri kupigwa kichwani. Au dakika ya mwisho ndo atakuja kusema kwamba maneno niliyoyaongea je yako sahihi au hayako sahihi. Sisi Yanga tulianza kuiona ikawa na siku 11 ikienda Rwanda, ikaenda ikarudi na ubingwa ambao wachezaji wengine wote walikuwa timu ya taifa. Huyu amesema kwamba kikosi cha kwanza, ile timu ya kwanza ndio imecheza vizuri, lakini mimi namwambia, nasema kwamba timu zote zimecheza vizuri kwa sababu moja, kwamba tumeangalia burudani na tumeangalia mpira. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sisi ni kuisupport timu na kwenda kufanya vizuri kwenye siku ya tarehe 16. Sisi tunasema kwamba Simba Akitegemea kusema kwamba kukalili kikosi cha kwanza au kikosi cha pili. Sisi tunasema kuna wachezaji mchanganyiko ambao watacheza. Hawachezi kikosi cha kwanza wala kikosi cha pili. Ukiangalia kuna wachezaji wangapi walikuwa wako nyuma, walikuwa wako nje. Alafu sasa yeye anasema mmoja ndo alikuwa nje. Sisi kulikuwa kuna Pacome, kuna Mzize, hawajaguswa kabisa. Yeye anasema kwamba si beki, yule ni beki yule wa kwao, ni beki. Sasa unapomwambia beki mafuadi wote
Wengi Mashuka, wachezaji wa Simba wengi sana hawakucheza.
wengi.
Wengi sio mmoja.
Basi tuendelee kusema kwamba wengi hawakucheza. Ila tunasema kwamba kwa sababu yeye kwa mtazamo wake anasema kwamba yuko tayari kuleta timu, ila lakini viongozi wake hawako tayari kuleta timu, kwa sababu ukiangalia walivyotoka uwanjani walikuwa na maneno mengi ya kuongea, tofauti na kwamba jinsi leo sisi tumetoka na furaha na tunaendelea kutamba. Walitoka, Azim Dewji alisema kwa kikosi hiki hakuna kitu ambacho tunaenda kukifanya mbele.
Azim Dewji sio kocha.
Azim Dewji ni bosi, nani kama bosi?
89% ya kikosi cha Simba msimu huu ni cha kocha.
Mwekezaji ni nani?
Yeye amewekeza, aliosajili kocha.
Mtoa hela si ndio mtoa hela? Mtoa hela akasema kwamba kikosi hiki bado. Wewe ambao unashangilia we nani mpaka ukatae?
Sawa, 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 tumalize huu ubishi wote huu. Wewe tarehe 16 unaleta timu?
Tarehe 16 sio kwamba naleta timu, sema unakuja kumfunga ngapi? Unaposema naleta timu, mimi sio yule wa kusema kwamba sileti timu, naleta timu, sileti. Kuna mzee wao mmoja hivi amesema kwamba tarehe 16 wasilete timu, kama alivyokataa tarehe 20 ngapi, tarehe 25. Kwa amesema tarehe 16 wasilete, yule mzee wao ambao kwamba huyu hapa ni kama babu yake, sio baba yake. Nikisema baba yake nitakuwa ninamkosea heshima yule mzee, ni babu yake. Amesema kwamba timu wasilete, ila sisi mimi tunaomba walete timu, wasiogope. Sasa hivi kanuni ilokuja sasa hivi ni tofauti na msimu ilokuja. Sasa hivi iko moto. Ukigoma ni kwamba kombe linakuja Young Africans Sports Club.
Bwana, naleta timu. Lete timu.
Watatukuta, sio taleta, watatukuta uwanjani siku hiyo. Sisi kwa kikosi chetu tunaweza tukalala hapa hapa na Simba Sport Club. Ila wasifunge mageti. Tunachowaomba wasifunge, wasizuie Simba kuja kufanya mazoezi. Uliwaona jana kwenye kama mazombi? Mbuzi uliona wazee wafupi uliona?
Ndio wale wanaenda kutumika.
Wajiandae kaka kisaikolojia. Wajiandae kisaikolojia. Nadhani tamasha la mpira lilikuwa jana. Leo kila kitu walichokifanya Yanga wameiga.
Yaani
Kila kitu walichokifanya wameiga.
uzuri kumbukumbu tunazo. Baada ya tarehe 16 tutawapa mfano wa mazombi.
Yaani umesikia mzee wangu, mimi huyu nataka nimpe salamu zake. Hebu soma huko nyuma, afu tutafutana.
Yanga baba lao.
Baba lao.
Soma kwa nguvu, wewe una sauti nzuri tu, mbona unataka kuniambia?
Yanga baba lao. Sasa wewe si Mongoli.